Dkt. Mwinyi ameyasema hayo alipozungumza na wadau mbalimbali wa sekta ya uwekezaji na biashara katika ukumbi wa hoteli ya Verde katika mjadala maalum wa The Big Breakfast uliolenga kujadili matatizo mbalimbali. Amesema tangu kuibuka kwa ugonjwa wa uviko 19 kumekuwepo na athari nyingi za kiuchumi na kijamii, hivyo kuathiri sekta za uzalishaji mali na utoaji huduma nchini.
Ni wazi kwamba mjadala huu ni muhimu sana tukizingatia kuwa athari za kiuchumi na kijamii zinazosababishwa na janga la maradhi ya COVID-19 ni kubwa sana, zinagusa mataifa na kila mtu katika ngazi ya familia duniani kote. Kutangazwa rasmi maradhi ya COVID-19 mwezi Disemba 2019, zinaendelea kuwepo athari nyingi za kiuchumi na kijamii zinazosababishwa na maradhi haya. Maradhi haya yameathiri sana sekta za uzalishaji na huduma. Tumeshuhudia kushuka kwa uzalishaji katika viwanda na sekta ya kilimo, kuwepo kwa changamoto nyingi katika sekta ya usafiri wa anga na baharini, kuporomoka kwa sekta ya utalii na biashara na kuwepo kwa ongezeko la bei za bidhaa na huduma muhimu. Hivi karibuni nimekuwa nikisoma taarifa mbalimbali kuhusu malalamiko ya kupanda kwa bidhaa muhimu, kupanda kwa bei kwa bidhaa muhimu katika nchi zilizoendelea na zinazoendelea, hasa nishati ya mafuta na gesi pamoja na baadhi ya vyakula. Hali kama hiyo inajitokeza hapa nchini. Athari za COVID-19 kwa ustawi wa jamii ni nyingi, hasa katika sekta ya afya na ya elimu. Ni vyema viongozi wakaendelea kuwafahamisha wananchi kuwa uchumi wa bluu ni utekelezaji wa mipango na mikakati yenye lengo la kuitumia vyema bahari tuliyobarikiwa na rasilimali zake.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga amesema lengo la mjadala huo ni kuwakutanisha wadau kutoka sekta mbalimbali za uwekezaji na kujiandaa kimkakati ili kuona namna bora ya kukuza na kuendeleza uwekezaji nchini.
Lengo la kuandaa mjadala huu ni kujiandaa kimkakati zaidi na kuona jinsi gani tunaweza kukuza uwekezaji Zanzibar pamoja na kupambana na athari za uviko 19 ili kwa pamoja tuweze kufungua fursa za kimaendeleo na kukuza uchumi wetu. Kama tunavyofahamu, janga hili limeathiri shughuli nyingi za kiuchumi na ulimwengu mzima umekuwa ni shuhuda wa hilo. Takwimu zinaonyesha kuwa uwekezaji wa kigeni ulimwengu mzima umeshuka kwa zaidi ya asilimia 35.
Naye mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar (ZIPA), Sharrif Ali Sharrif amesema wadau katika mjadala huo watapata nafasi ya kuangalia fursa za uwekezaji zilizopo nchini.
Mheshimiwa Rais, ni matarajio yetu kwamba kupitia shughuli hii ya leo, changamoto mbalimbali zinazowakabili wafanyabiashara na wawekezaji zitaibuliwa na hatimaye kutafutiwa suluhisho. Vile vile fursa za uwekezaji Zanzibar pamoja na hatua zinazochukuliwa na wadau pamoja na serikali za kuimarisha biashara na uwekezaji nazo zitafahamika.
Nikiripoti mimi ni Amur Musa wa ZBC.